And once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV. All you got to do is stick on to the end.
Refresh.
Ukizungumzia kati ya kundi linalofanya poa sana kwenye Bongo Flava industry, especially ikija kwenye rap music, huwezi kuacha kutaja kundi la Moko ambalo lina combine wasanii wawili, Moni Centrozone pamoja na Country Boy. Na kupitia kundi hilo la Moko tuna hits kama Madam pamoja na Mwa. Well, recently wamerudi kitofauti na kila mmoja ameamua kuachia ngoma yake as a solo artist, though wameachia muda sawa. Now what does this mean? Does it mean kwamba kundi la Moko lilikuwepo kwa muda tu au imekaa vipi?
Moni Centrozone yeye ni solo artist, watu wanajua kwa nikafanya kazi zangu muda mrefu mimi kama mimi, na Country Boy pia amekuwa amefanya kazi zake muda mrefu. Kitu kama Moko kiliungwa kutokana na response ya mashabiki walivyokuwa wameona baada ya shows kadhaa ambazo tulikuwa tulifanya kama mashup, unajua. So na baada ya collab ile Mwa kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, kwa Moko inaonekana imesimama kwa miguu miwili. Na of course baada tuliachia ngoma Madam kama ku extend playlist kwa ajili ya kuongezea playlist mashabiki ambao walikuwa wamepokea ile Mwa, unajua. So Moko all in all naweza kusema imeshasimama kwa miguu miwili. So nafikiri ni muda wa kuendeleza solo project kwa sababu tulikuwa tuna madeni mengi zaidi ya miezi 6 7 kwa kazi za solo zilikuwa hazijatoka. So tumeplan, tumeona ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ni miziki miwili tofauti ambayo haingiliani, unajua tunaweza tuka move together, tunaweza tuka move pamoja. So ndio maana unaona tumekuja na double release, au sio, Country na ngoma yake na mimi na ngoma yangu. Kikubwa ni kwamba kwa sababu ni watu tunaoshirikianaga kwa karibu sana, ndio maana unaona imekuwa ikiwashangaza watu, mbona mmetoa nyimbo siku moja, unajua. Lakini yes, ngoma zimekuwa zina move pamoja, unajua, na kutokana na ukubwa na uzuri na utofauti wa ngoma, yeah.
Round 213, nataka niwe wako na we wangu wifi, ukihadisia wenzako Tanzania na HP. Definition ya mapenzi mfano ko vivi, mfano wewe, mfano wewe, mfano wewe.
Refresh.
Hivi karibuni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ameunda kamati ya wanasheria kwa lengo la kupitia upya mikataba ya wasanii ili waweze kulipwa fidia zao. Since imeonekana ni tatizo kubwa kwa wasanii kufanya kazi kubwa na makampuni mbalimbali bila kunufaika chochote kutoka kwenye makampuni hayo. Na msanii marehemu Steven Kanumba ni miongoni mwa wasanii ambao waziri mwenye dhamana ameunda kamati maalum ya wanasheria ili kukagua mikataba yote ya mashirika na makampuni walioingia na marehemu Kanumba. Taking it from there, tunaye mama wa marehemu Kanumba on Refresh akituelezea kiundani kuhusu swala hili. Is there any process ambayo tayari imeshaanza kufanyika au labda kuna simu yoyote amepata au amefikia wapi?
Napenda kuwajulisha kwamba tangu ametamka hilo tamko bungeni Mheshimiwa Mwakyembe, sijawahi pata simu yoyote wala kitu chochote. Na ni kweli, kwa mfano nizungumzie wa kwangu marehemu Steven Kanumba, alikuwa balozi wa makampuni karibu matano, lakini baada ya kufa sikupata chochote. Amecheza movie, sikupata chochote. Wanaofaidi ni wengine tu. Mimi kila siku nawaambiaga mimi ni star wa jina, lakini sina chochote nachofaidi cha marehemu mwanangu, na sijui mikataba ilikuwa inakwendaje. Lakini kwa vile serikali imeliona hili, naomba Mheshimiwa Mwakyembe usiishie hapo, na niko tayari kama Mama Kanumba Flora Mtegoa kutoa ushirikiano kwa hali na mali, kushirikiana na nyie katika kutatua hili swala. Chochote mtakachohitaji, kumbukumbu sijui nini nini za marehemu Steven Kanumba, niko tayari kwa kushirikiana nanyi.
Apart from that, kuna taarifa zinazoendelea kuhusu marehemu Steven Kanumba kutengenezewa sanamu ikiwa kama njia moja ya kumenzi kwa kazi nzuri aliyotenda kipindi cha uhai wake, sana sana mchango wake mkubwa ulioonekana kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Sasa Mama Kanumba, je, kuna ukweli gani kuhusiana na taarifa hizi na umezipokea vipi?
Yaani nilivyopata hiyo taarifa, kiukweli nililia kwanza, nikajiuliza Kanumba anarudi, Kanumba anaenda kuishi tena. Nimekuwa nikihangaika nikifanya nini, kumbe kuna watu na wenyewe walikuwa hicho kitu kinawasumbua. Sasa taarifa za kutengeneza sanamu ya marehemu Steven Kanumba kwangu ni faraja, na wao nawaambia niko tayari kushirikiana nao, na nimefurahi sana na sina pingamizi lolote. Tutakaa wote mezani, tutajadili, niko radhi.
Unasemaje?
Zawadi yako ya birthday. Happy birthday once again.
Refresh.
We all know kwamba msanii mkongwe wa Bongo Flava maarufu kwa jina la Sugu hatimaye ameachiwa huru siku ya jana baada ya kifungo cha miezi 5 jela mkoani Mbeya kwa kosa la matumizi ya lugha chafu. And that's good news kwa wadau wote wa Bongo Flava pamoja na Watanzania kwa ujumla. But we have faizaally ambaye ni ex-girlfriend plus baby mama wa Sugu on Refresh. Hivi karibuni before Sugu kutoka jela, rumor has it kwamba Faiza alienda kumtembelea jela na kuwa anajipendekeza sana kwa Sugu. Kuna ukweli wowote kuhusiana na issue hii hapa?
Sijarudiana naye, siongei naye, sina namba zake za simu, ila mtoto wangu aliitwa na bibi yake kwenda Mbeya, kwenda kumuona bibi yake ni mgonjwa. Kwa hiyo mtoto wangu akaenda kwa baba yake, lakini sijarudiana naye. Wakati yuko ndani kuna maneno nilisema, lakini ni hasira, yaani kutokana na mambo yeye ananifanyiaga. Ila sasa unajua kuna wakati unasema kitu wakati lile tukio aliko kwenye uhalisia, kwa hiyo uzito wake haujui. Kwa hiyo alivyokuwa ndani nikawa najuta sana, hivi kwa nini nimesema mambo ambayo nilisema kwenye interview za nyuma. Kwa hiyo kwa kweli alivyotoka nimefurahi sana, na kuna kitu nimejifunza kwamba of course ananifanyia vitu vingi chini kwa chini. Unajua kila mtu ana siri za maisha yake vibaya. Ndio maana mimi sasa yeye havionekani. Kwa hiyo mimi nikilipuka vile nikiongea anaonekana namna gani, lakini ananifanyaga vitu ambavyo sio vizuri. Lakini kitu nilichoamua sasa hivi, kwa sababu nampendaga, like nampendaga tu siku zote, sijawahi kumchukia. Nimeona tu nichague kupenda. So I don't want kumuongelea kibaya kwa namna yoyote tena, kwa sababu nilikuwa nasema kwa mfano labda asipotoka au labda kafa au amekutwa na matatizo zaidi mengi, hata msibani siwezi kwenda kwa sababu wote watanitafsiri vibaya, lakini kumbe nilisema nikiwa na hasira kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Kwa hiyo nimeregret sana, ila nimefurahi sana alipotoka. Kujipendekeza kwa mtu unaompenda sio dhambi. So kama nimechagua kumpenda na ninajipendekeza, it's okay, kwa sababu sinampenda, anaweza akarudi baba mtoto wangu tukalea mtoto wetu.
Tulijikata kitambo kwenda ng'ambo, kwenda kusaka bingo, kwani bongo mambo hayakuwa mambo. Tukakoma kiwanja, tukajimix kijanja, hatukugusa cocaine zaidi ganja, na tukarudi home tukabaki kwa wajanja. Na siogopi umri kwenda, ila napenda kali umri unavyokwenda, na milioni kwenye akaunti nazo ziendelee kupanda. Hapo ndipo swaga zangu utazipenda ha, kama kawa.
Refresh.
Lakini pia kutokana na wimbi la mitandao linavyoelekea, moja kati ya issue inayoendelea ni issue ya beef kati ya Harmonize and Wolper. Since Faiza ni msanii mwenzao na ni mtu ambaye yupo active mitandaoni, I'm sure atakuwa amekutana na hili and probably anaweza akawa na la kusema.
Ushauri wangu kwa Wolper, na sio kwa Wolper tu, kwa wasanii wengi wa kike na wa kiume, kwa sababu kitendo cha kutajiwa kikosi A na bado vingine C vinakuja ni kitendo kibaya sana cha kudhalilisha sana wanawake. Lakini wakati mwingine tunaweza kusema kwamba wanawake tunadhalilishwa, lakini labda tunajidhalilisha sisi wenyewe, kwa sababu unapokuwa hauko kwenye mahusiano ambayo stable, hauna sababu ya kuyatoa. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu wewe ni msanii, watu wanakupangia zile list, lakini kuna watu wengine ambao wana listi kubwa tu labda kushinda ya Wolper, lakini yani hawaonekani. Unajua wote tunavyojua kwamba Harmonize amepata kiki kutokea kwa Wolper. Kwa hiyo sasa Wolper anavyozidi kujibu ni kwamba anazidi kumpa kiki. Alafu unajua unaweza ukawa mkubwa sana kwenye jamii labda, lakini bado ukawa mshenzi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukishamwona na tabia fulani za kishenzi shenzi unampotezea. Ukubwa wa mtu sio utu wa mtu. Umeshaona? Kwa hiyo yeye anavyozidi kujibu, yani anazidi kumpa yule mtoto wa Kiswahili nani, yani ile kuongelewa zaidi nini nini nini. Kwa hiyo angempotezea tu. We all know Harmonize ni kijana tu, it doesn't matter yuko sijui wapi wapi, lakini to me bado ni mtoto ambaye bado anatakiwa ajifunze ustaarabu, kwa sababu huwezi kumdhalilisha mwanamke uliyekuwa naye na jamii inajua kwamba amekusaidia kufikia sehemu fulani kwa sababu tu una mtu mwinginewe. So I don't think anachokifanya Harmonize ni kizuri, lakini mimi namshauri Wolper ampotezee tu huyo dogo.
Refresh.
On to the next one, Daniel Refresh, tunaye hitmaker wa ngoma ya Toto. I'm speaking of Tundaman. Mashabiki wengi sana wamekuwa wakihoji kuhusu Tip Top Connection. Ni kikundi ambacho kimekuwa kikifanya poa sana kipindi cha nyuma, tofauti na sasa hivi. And many would question, is Tip Top still there ama iko vipi? And obviously Tundaman has an answer for that.
Swala la Tip Top mimi naona hamna Tip Top. Kwa sababu nikisema Tip Top ipo afu nyimbo hazisikiki inakuwa mnafiki. Kwa Tip Top haipo kwa sababu hakuna nyimbo ya Tip Top miaka takriban 4 sasa hivi na mitatu. Kwa hiyo nikisema Tip Top ipo tu kama jina Tip Top. Tip Top kituo cha Manzese bado kipo. Hakiwezi kufa milele na milele na milele. Lakini Tip Top ile ambayo watu wameimiss kusikia katika muziki haipo tena. Kwa hiyo mimi nasema mimi Tip Top Connection haipo. Tumefanya ngoma na Nasibu, tumefanya ngoma yetu wenyewe, tumefanya ngoma lakini tumesharekodi miaka 3 iliyopita, nyimbo hazitoki. Unasema Tip Top ipo. Ya, ni nyimbo tumesharekodi lakini ziko tu ndani. Hazifanyi chochote wala hata hamna siku ambayo tumekaa tumediscuss swala hilo la ngoma. Kwa hiyo swala la Tip Top kiko halipo, lakini swala la mimi na Madee tupo, Babtale yupo fresh yani.
Refresh.
Mtu wa karibu, mtu wa mbali, mtu kama Alikiba anaanza kunialika kwenye harusi. Sasa Alikiba bado nani mbora hapa? Sasa mtu kama Ali anakuambia Tunda bwana fanya 1 2 3, kuna 1 2 3, tiketi ya ndege hii njoo. Yaani mtu ambaye anaku appreciate na mtu ambaye hata sikumsaidia kwenye muziki wake. Sikumsaidia kwenye muziki wake. Ali ni yeye mwenyewe tu talented, anajua kuimba, ni star na ana appreciate kile nini ninachokifanya. Dogo Janja nimemtoa mwenyewe from the bottom, mimi ndo nimeandika chorus anajua mimi ndo nini. Kwa mtu mpaka kufika pale, ila mtu kushukuru ni swala la mtu mwenyewe, so mimi nikufanyia wema, wewe ukienda ukishukuru sawa, usiposhukuru pia sawa. Ila mimi ule wema wangu niliofanya Mwenyezi Mungu ananiandikia bwana wema, shughuli imemalizika.
Dogo Janja toka kiapi, mtoto mwenye bidii ana kipaji, kuna mkubwa alisema. Dogo Janja toka kiapi, mtoto mwenye bidii ana kipaji, kuna mkubwa alisema.
Kimbiza kinyama mpaka maboya wanaema, hakuna kuanya, tunawameza tunawatema taipatapata fresh.
Kama inavyojulikana, moja kati ya wasanii walio karibu na Tundaman are both Alikiba and Diamondplatnumz, ambao inasemekana ni rivals wakubwa kwenye entertainment industry. Na tusahau kwamba Tundaman ni moja kati ya watu ambao aliwakutanisha Diamond na Alikiba kwenye video ya wimbo wake wa Starehe Gharama. Though kwa sasa inaonekana kwamba Tundaman haonekani kuwa close tena na Diamond. Probably wana tatizo. Well, Tundaman is on Refresh akifunguka kiundani zaidi.
Mimi mshikaji wangu Alikiba, kwa hiyo watu wengine wananuna kwa sababu mimi mshikaji wangu Alikiba, lakini mimi mshikaji wangu Alikiba from the beginning, yani hata muziki hajafanya. Yaani ni mpira tunacheza mpira, ni mshikaji wangu. Kwa hiyo mimi hapa mtu kunitenganisha na mwanangu Ali ni haiwezekani. Kwa hiyo labda watu kina Nasibu wanaona bora huyu snitch tu, lakini basi nitabaki kuwa snitch kwa sababu ni mshikaji wangu kweli. Na kipindi kile mimi niko na Nasibu, na Nasibu na Ali alikuwepo, alikuwa ananiona kwenye mstari kama Ali amefanya chorus, amefanya intro, amefanya intro, Nasibu hajafanya chochote, lakini alikuwepo katika nani, tukopo naye wote. Kwa why sasa hivi tena na mimi snitch au nani ana snitch kwa sababu Ali ni mshikaji wangu kitambo. Mimi Nasibu alikuwa anafanya video yangu kama ana act mule ndani, hajaimba chochote kwenye DMC, hajaimba chochote, lakini ameshoot mule nini nini, ni mshikaji wangu tu, ni kama mdogo wangu, kwa sababu mimi nimemzidi Nasibu kwa vitu vingi sana. Kwa kufanikiwa au kutofanikiwa ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, lakini respect ni kitu kikubwa sana katika maisha. Mimi leo siwezi hata kama mimi kwenye familia yangu mimi ndo na play part kubwa sana kwenye familia yangu, lakini siwezi kumdharau kakaangu kwa sababu eti na play part kubwa. Kwa hiyo wale watu ambao hata wanaoshindanisha Diamond na Alikiba ni kitu kibaya sana, kwa sababu wanachangia vitu sijui nikwambiaje, kwa sababu Alikiba ni mkubwa. Kwa hiyo ni respect tu, atakiwa ionekane bwana huyu ni respect, huyu bwana mkubwa wangu nini nini, alafu vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Lakini
Naanza na hii sifa yangu mkweli, misifa mingi na ukwezi, mi sina makuzi, nitakupenda wewe, tampenda mama na baba yako na ndugu zako, nitakupa mapenzi mimi hujawahi pewa.
Refresh.
Na kwenye entertainment news pande za international on Refresh, probably mashabiki wengi wamekuwa wakidhani after the breakup kati ya Nicki Minaj and Meek Mill kunaweza kukawa kuna beef linaloendelea, but it doesn't seem to be so. Kupitia interview na The Breakfast Club, Meek Mill amefunguka kuwa hana tatizo na Nicki Minaj, na hili ni baada ya kuulizwa kama amemiss Nicki Minaj or not. Well, apart from Nicki Minaj, Meek Mill aliwahi kuwa na beef zito na Drake, na hii ni baada ya Meek kumdiss Drake kupitia ukurasa wa Twitter that anaandikiwa mistari. Well, kwenye interview aliyofanya na kituo cha Hot 97, Meek amefunguka kwamba inawezekana ikatokea kolabo kati yake na Drake. Haoni sababu ya kuwa na chuki na mtu ambaye kipindi alipokuwa jela alipiga kelele za Free Meek Mill na ikasaidia yeye kuwa huru. Anything can happen, so be ready for that.
Used to pray for times like this, to rhyme like this, so I had to grind like that, to shine like this. In a matter of time I spent on some locked up shit in the back of the paddy wagon, cuffs locked on wrist. See my dreams.
Do you think urafiki wa kweli ni kuchorana tattoo? Well, seems to be a yes kwa rapper Future na Young Thug ambao ni marafiki wakubwa na kila mmoja amechora tattoo jina la mwenzake mwilini. And according to jarida la Fader kupitia mtandao wa Spotify, well, rapper Young Thug ametuweka wazi kuhusu rafiki wake na Future, and he was actually talking about picture yao ya pamoja on Instagram ikionyesha wakiwa wana ride bicycles. Young Thug was quoted akisema, "Man, me and this guy got each other's name tatted on us. That's how we feel. It's forever." Akimaanisha kwamba yeye pamoja na Future ni marafiki wa milele, ndio maana kila mmoja ameamua kuchora jina la mwenzake tattoo mwilini mwake. Well, mind you, before all this, Future and Young Thug walikuwa na beef la muda mrefu, but walifanikiwa kuweka vitu sawa, and hata last year 2017 waliachia kazi ya pamoja inayoenda kwa jina la Super Slimey. Kibongobongo hii pia ipo, japo inaonekana sana kwenye upande wa mapenzi. For example, picha ya Dogo Janja aliyopost kwenye mtandao wa Instagram inamuonesha akiwa amechora tattoo ya jina la mke wake Irene Uwoya. And of course we know Irene tayari alishachora jina la Dogo Janja mwilini mwake. Well, sio mbaya kuchorana tattoo, as we know tattoo is one way of expressing love, is it? And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. Tukutane tena Jumatatu muda kama wa leo saa 12:30 on Wasafi TV.
Tumewasha.